Katibu wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, Itikadi na Uenezi, Shaka Hamdu Shaka ametoa onyo kali kwa baadhi ya viongozi waliopewa dhamana na wenye tabia ya kuwadhalilisha kingono watoto wa kike na wanawake kwa minajili ya kuwasaidia katika upatikanaji wa ajira kuacha mara moja jambo hilo. Shaka amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Sikonge na kusema kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inasimamia haki na misingi ya utu ya kila mwananchi. Shaka amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa wilaya ya Sikonge na kusema kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan inasimamia haki na misingi ya utu ya kila mwananchi na itailinda kwa gharama yoyote ile. Nikiripoti kutoka Sikonge mkoani Tabora, mimi ni Frankie Godfrey wa millardayo.com na Ayo TV.
Na hili naomba niliseme, nimelikuta Kaliua, lipo na Sikonge. Sexual harassment ama unyanyasaji wa ngono kwa watumishi wa umma. Message sent. Wenye hiyo tabia waache. Acheni kuwadhalilisha dada zetu, acheni kuwadhalilisha mama zetu, acheni kuwadhalilisha ndugu zetu wa kike. Hapa Sikonge hiyo tabia imeshamiri kwa sababu tu kuna mtu ana dhamana ambayo ana fursa ya kuwasaidia wengine, hamwasaidii dada zetu, hamwasaidii mama zetu, mpaka mwadhalilishe kingono. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Chama kinafuatilia kwa karibu sana. Hatutaruhusu udhalilishaji wa aina yoyote kwa wanawake ndani ya nchi hii. Wanawake hawa wana uwezo mkubwa sana katika kufungua fursa za maendeleo ndani ya taifa letu. Wakithubutu akina mama hawa wanaweza. Hatuwezi kuacha uthubutu wao kwa sababu tu sisi wakina baba baadhi yetu tunashindwa kuzuia hisia zetu. Tena sio kushindwa kuzuia hisia zetu, ni utovu adabu tu tuliokuwa nao. Ni utovu adabu tuliokuwa nao. Dini zetu zote zimeturuhusu, kwa sababu haiwi kwa umri wangu na umri wa wenzangu ambao tumepewa dhamana, unakwenda kumdhalilisha mtoto wa kike eti humsaidii mpaka ufanye naye mapenzi. Haikubaliki. Haikubaliki ndugu zangu, mama zangu, ndugu zangu wa kike, tutawalinda kwa gharama yoyote, tutawalinda.